Islam, bila shaka hutuba umeisikia vizuri na ina ujumbe mzuri, na kila mmoja ambaye muumini aliyesikia hutuba hii basi inapaswa ifanyie kazi yale ambayo yalielezwa. Hutuba hii ya laitani, tungemuomba khatibu aendelee mwezi mzima kwa ule utamu wake na ule ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu. Sote ni mashahidi ya kwamba leo wangapi na tunawafahamu na tunawajua watu wanazini na watoto wao, hatuyaoni haya? Hatupo sisi? Na leo tupo wangapi? Maasi ambayo yanafanyika kila aina ambayo yaliwati na tunajua, hatukatazi. Hivi tutasalimika sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na leo yapo mangapi ya kuwakera majirani zetu? Tunawauzi kila siku majirani zetu. Je, hatuwaoni wapiga bodi? Hatuwaoni? Na tunawajua pia kwa majina. Je, mko wapi nyinyi Waislamu ya kuwakemea haya, ya kukaa angalau shura ambayo ya kuzuia uovu katika kijiji au kitongoji? Leo wako wapi? Leo ndo tunasherekea fulani mpiga bodi mkubwa na anajulikana. Wewe unafurahia hivyo? Tunayaacha hivyo? Hivi sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuacha kwa haya ambayo tuliokuwa tunayaona sisi hata kuyakemea? Tunatamani ujumbe huu umefika. Bila shaka wakati umefika Waislamu katika vitongoji vyao kuweka nidhamu maalum. Inapofanyika uovu na mtu anamjua, basi wamfuate, waende kwa utaratibu ambao uliokuwa mzuri, hata kwa familia yake na wazazi wake walikemee hili. Bila shaka ikiwa watu watafanya hivi, vitongoji vitakaa sawa kabisa. Na leo kuna watu wangapi ambao watoto wao wanawaachia wakati wa magharibi ambapo wanaharibika? Na kuna matelevisheni mangapi ambayo yanafunguliwa na wakati wa magharibi, vijana watoto ambao hawastahiki kwenda katika maeneo, na wala wazee hawazuii. Angalau kungelikuwa na utaratibu ambao uliokuwa mzuri kabisa kuwafukuza hawa watoto, basi natumai tungepata kizazi chema. Watoto hayo yote hayo baadaye wanaharibika, ndio wanakuwa wizi kabisa. Na hili ni pigo tumepata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutoka kudharau yale ambayo madogo, tunapata matunda ambayo watoto ni vibaka. Hatuyaoni hayo? Natumai ujumbe umefika waumini wote ambao wanatoka vitongoji mbalimbali, waanzishe ambao fikra ambayo inayoleta matunda katika mitaa yao. Kwa kila ambaye akionekana mtu mwovu, basi sheria ichukuliwe kwa utaratibu, asiuliwe tu, ichukuliwe kwa utaratibu maalum. Na leo tuko wangapi watu wameoa wanaenda kuwazini wake wezi wao, au hatuwaoni hayo? Na watu wanajinasibu kuwa mimi hapa kote nishapita, hivi hatuoni haya yote? Elewa ndugu wangu Muislamu, tumeambiwa sote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kile alichokichunga. Je, wewe katika mtaani mwako hayamo haya? Unawafumbia macho? Ewa waumini Waislamu, tunaulizana haya yapo kabisa, kwa nini hatuwakemei? Au unafurahia mtoto wa jirani wako aharibiwe? Tuache mara moja na hukumu ambaye mtu ambaye aliyezini aliyekuwa ameoa, hukumu yake ni kifo, ni kifo kabisa. Yewe ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia au umepata mke mzuri, umeoa kwa kisheria, tena ya nini kwenda kuharibu ndoa yako? Utakuwa habaa mandhura mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa huna thamana wala hukumu yako pigwe mawe mpaka ufariki. Sasa wewe kama Allah Subhanahu Mara moja, tuache mara moja.